Sasa mimi naenda kazini, nafikiri tutaonana baadaye, right?
Kazi njema.
Sikiza nikwambie kitu.
Eh.
Mgonjwa wako ni ukweli kwamba ni mjamzito.
Akia Mungu.
Na ujauzito wake ni mchanga.
Ba mama ne.
Ukimya wako tu unaashiria kwamba kuna jambo ambalo haliko sawa. Niambie, kuna tatizo gani?
Mimi simuelewi Martini. Nahisi kama ana mwanamke mwingine zaidi yangu ya mimi.
Clara, naomba usimwambie chochote Dazu. Nitakosa sehemu ya kuishi na kuomba.
Najua, na ndio maana sikutaka kuongea chochote wakati yuko hapa. Sasa sikiliza. Naweza kukusaidia ili dada Zuu asijue. Ila kitu kimoja tu, ufanye kile ambacho nitakwambia ufanye. Hello, Dickson. Najua unajiuliza huyu nani anayekupigia hapa saizi na hii namba ngeni.
Of course, bila shaka nadhani sitakosea kama nikijaribu kukuuliza wewe ni nani eh?
Mimi ni Anna Krala, shemeji yako kwa Hans. Najua huwezi kujiuliza nimepata wapi namba maana unafahamu.
Oh, it's you Anna. Aha. Hapana, hilo sio swali ambalo nitaka kukuuliza eh? Kwa nini unanipigia simu muda huu wakati najua sasa hivi utakuwa upo katika fungate dogo na rafiki yangu? Why?
Yeah, ni kweli lakini kazi na dawa saizi ametoka kidogo kwenda kazini, alafu mimi nikaona nikutafute, ninaomba muda wako kidogo tu, nina jambo natamani tupate muda wa kuzungumza.
Siku zote muda unatafutwa eh? Wewe niambie lini, saa ngapi na wapi unataka tuonane.
Okay, basi nitakutumia location ya sehemu nilipo alafu takuja, ila naombi dogo tu tafadhali.
Okay, wewe nitumie maelekezo alafu nitakuja nikiwa nazingatia hilo, sawa?
Okay, sawa, nakutumia. Asante. Hii sasa ni hatua ya kwanza. Kinachofuata weka mambo sawa.
Halo baba.
Halo, Wini mwanangu, mamako ameugua tena. Hivi niko mbio naelekea hospitali.
Unasema mama ameugua tena? Imekuwaje? Mbona ametoka akiwa mzima kabisa?
Hata si nini kimempata. Mimi wameniletea taarifa huko shamba, nimelitupa tu jembe, nimetoka mbio mwanangu. Ni majirani tu wamemwokota hapo.
Sawa baba, nakuja.
Haya, jitayarishe tukutane hospitali. Sawa mwanangu? Haya, fanya hima, fanya hima, fanya hima.
Joe, sikutegemea kabisa kukuona hapa muda huu.
Na mimi nilitegemea kabisa ungeniuliza swali kama hilo. Unajua wewe ni mtu mkubwa, mtu maarufu. Alafu mimi nisingeweza kuingia ubia na mtu ambaye hana anwani. Ndio maana nilitegemea hilo swali.
Uko sawa kwa hilo, wala hujakosea.
I'm very okay.
Ndio, leta habari.
Nimekuja hapa nitaka ni tuongee mawili matatu kuhusiana na hili swala la project. Unajua ule ujenzi unakaribia kukamilika.
Ndio.
Sawa, nafikiri ndani ya wiki 2 utakuwa umeshaisha. Kwa hiyo nitaka nijue ili tuende haraka haraka kwa spidi. Nitaka nijue wewe ni lini unategemea kuanza kazi yako. Hiyo kazi yenyewe ambayo umekusudia.
Well, mimi nadhani hilo swali sio la kuuliza wakati kama huu, especially ukizingatia kwamba haya yote tulishaweka mezani.
Okay.
Kazi mimi mipango yangu ni kuanza haraka iwezekanavyo. Unless kama labda umekuja na jipya ungependa tulijadili.
Sorry. Hello? Kwa hiyo jambo ni la muhimu sana. Kwa lazima nije sasa hivi haraka, si ndio? Haya basi nakuomba wewe baki hapo hapo. Usiondoke, baki hapo hapo, sawa? Haya. Dr. Hans, unajua mambo ya kazi haya.
Ndio.
Sasa mimi wacha niwahi ofisini mara moja. Sawa? Kutoka kidogo ofisini mambo mengine kwa hapo. Kwa hiyo hayakai sawa. Kwa hiyo ngoja niwahi niweke kila kitu sawa. Nafikiri kama kutakuwa kuna taarifa yoyote au kuna mambo mengine, just tuwasiliane.
Basi haina shida. Mambo yakishakuwa tayari utanigusa anytime.
Thank you brother. Thank you.
Tuko tayari kwa kila kitu.
Sawa, wish you all the best, okay?
All right brother.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Natasha, hii siri ibaki baina yetu tu, kwamba baba wa mtoto hajulikani, babako asifahamu chochote. Si umenielewa?
Sasa mama, kuna mimba yenye siri kweli? Wewe unaona mpaka tumbo limefika hatua hii. Unataka kuniambia baba hatujua au hatuuliza maswali kwamba kujua kwamba mwenye huu mzigo ni nani?
Babako hata kama akijua, lakini najua jinsi ya kuongea naye. Maana mpaka dakika hii huyo mwenzako bado hamjawekana sawa, hajajulikana kwamba yeye atakuwa baba mtoto, amekubali au la. Fikiri tutafanyaje?
Habari za saizi?
Nzuri.
Salama.
Mama, shikamoo. Dada samani, huyo Natasha Mwenda.
Marahaba.
Okay, ulikuwa unahitajika kwa daktari.
Yeah.
Ah, sawa.
Mama, Nipeleke basi. Wewe si unajua mtu mzima una knowledge kubwa. Mimi nitaongea nini na daktari sasa?
Daktari anakuhitaji wewe. Mimi nikafuate nini kule? Sema kwamba kama atanihitaji basi mimi nitakuja. Wewe nenda. Nenda. Sawa. Nenda.
Bwana Matias, mgonjwa wangu amewekwa wapi?
Yumo humo kwa daktari. Ameingizwa humo tangu nilipomfikisha.
Lakini kwa sasa anaendeleaje?
Kiukweli hali yake mimi sijui chochote. Ehe. Tena umefanya vizuri kuja kwa sababu nimeacha shughuli zangu bila uangalizi.
Ndiyo. Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo wewe utakuwepo hapa, tutafahamishana kile kitakachoendelea.
Kusema kweli Bwana Matias, nakushukuru sana kwa wema wako huu. Mungu akubariki sana kaka.
Usijali kaka.
Asante sana.
Kaka Mwikombe, la kwako ni la kwangu.
Asante sana kaka. Asante.
Haya, asante.
Kakae, mbona unamwacha mgonjwa wako tena?
Hapana daktari, mhusika mkuu ni mimi. Huyo ni mke wangu.
Oh.
Ndio.
We ndo mumewe?
Ndio daktari, anaendeleaje mgonjwa?
Nifate.
Habari dada.
Salama dokta.
Haya ndio majina yako kamili hapa.
Ndio.
Okay. Mwenye ujauzito huu upo naye, yani namaanisha unaishi naye pamoja kama mke na mume?
Hapana.
Ila unamjua, naomba unitajie majina yake kamili.
Majina yake kamili pia siyajui.
Hebu niambie ukweli, alokupa ujauzito huu unamfahamu au huna uhakika?
Dokta, kama nilivyokuambia, namfahamu lakini siko naye pamoja.
Sasa kwa leo sitokuandikia chochote, na naomba ukakae na aliokupa ujauzito uongee naye ili uweze kuja naye hapa.
Tangu tumempokea hapa ndo kama unavyomwona yuko hivi hivi, na presha yake inaonekana kuwa juu zaidi, sio hali ya kawaida.
Sawa dokta, lakini tatizo ni nini hasa kinalopelekea mke wangu akawa katika hali kama hii?
Mimi ninachoona kwa sasa ni kuweza kuhangaika ili afya yake iweze kurudi kawaida, yani arudi kwenye hali ya kawaida. Na hata hivyo nimemwagiza nesi aweze kuleta dawa tuweze kushusha presha yake, na presha yake itakaposhuka nitakupatia rufaa ili uweze kumpeleka kwenye hospitali kubwa zaidi, kwa sababu jinsi tunavyoendelea kukaa naye hapa ndo hatari inavyoweza kumkumba zaidi.
Hemfanya haraka sana, twende kule ukamwangalie mke wako, hali yake ni mbaya, ni mbaya sana. Sijui majambazi washamvamia tena, yuko hoi.
Mzee, uko hapa kweli? Yaani sio hali ya kawaida kabisa. Ngoja tuendelee kuhangaika kwa muda huu mfupi, lakini kama alivyokuambia kwamba atakapozinduka tu inabidi nikufanyie rufaa uweze kwenda kwenye hospitali kubwa akapate msaada zaidi. Mzee.
Ana.
Yaani baba naye kashaanza. Yaani masimu tu kila saa kitu hicho hicho.
Wapi mtu anafunga jamani kwa ajili ya wageni?
Ah, afadhali umekuja mwanangu. Nahangaika kumtafuta dadako Ana hapokei simu.
Baba, hivi bado tunasumbuka na huyo mtu? Mama anaendeleaje?
Mamako anaumwa mwanangu. Bado anaumwa. Mke wangu anateseka sana. Sasa umekuja nisubiri hapa. Mimi ngoja niende nikatafute namna na mpango wa kutafuta msaada zaidi.
Lakini yuko salama.
Ah, wow, Mrs. Hans.
Karibu.
Ah, kwa tabasamu hilo najua kabisa utakuwa na enjoy sana raha za rafiki yangu, sio?
Dickson, karibu bwana. Na umefika muda mwafaka. Sijui utahitaji nini.
Thank you, thank you, thank you.
Karibu.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Ah, no. Naomba unisamehe kwa sababu nahisi sasa muda mwingi sana ofisi itakuwa inahitaji kwa sasa hivi, bado mapema. Yep.
Oh. Kuna niacha nile peke yangu.
Enjoy. Enjoy yourself.
Thank you.
Kiukweli nimekuwa na hamu sana ya kujua ajenda ya kikao chetu cha leo. Yaani ni mfano wa mtu ambaye labda anataka kuangalia episodi mpya ya tamthilia alafu anacheleweshewa kuwekewa.
Anyways, ni kawaida kabisa shemeji yangu. Ni mambo ambayo yanatuhusu mimi pamoja na Hans mpenzi wangu.
Okay.
Unajua hata kama mtu anakujali vipi, lakini hutakiwi kuja kuwa mzigo kwake.
Uko sawa, you're right. But sometimes inategemea na mtu mwenyewe au mhusika. Yep. Kuna watu wengine wanatamani au wanapenda kuona wao wakihangaika wakifanya kila kitu kwa ajili ya wapenzi wao au watu ambao wanawapenda. Muhimu kuona tu tabasamu likiwa lipotei kwa watu ambao wanawapenda.
Yeah, ni kweli hauko mbali sana na ukweli. Lakini pamoja na hivyo lazima uwe makini na vitu ambavyo vinaendelea kwenye maisha yake. Anyways, nisizunguke sana mbuyu. Nilikuwa nataka kukuuliza hivi yule jamaa ambaye tulikutana naye siku ile pale restaurant, ulisema sijui anaubia na Hans kwenye biashara ya hospitali, something like that. Ni nani?
Unamzungumzia Josephat?
Josephat.
Yeah, right. Ni kweli. Na kwa hatua ambayo wamefikia wako pazuri sana. Na jamaa sio mbabaifu kabisa. Yaani, I mean, sio mbabaishaji kabisa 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 kwenye masuala ya biashara.
Okay.
Ana, labda nikuulize kitu.
Yeah.
Please. Una wasiwasi na nini kuhusu hilo?
Sio wasiwasi. Ila tu nilikuwa natamani kujua, unajua kwa sasa siwezi kumuuliza kila kitu Hans, maana mpaka mwenyewe ajisikie kufunguka muda ukifika. Lakini hiki tunaongea baina yetu mimi na wewe kama washikaji. Na unadhani pia kwenye hiyo biashara Hans atakuwa na nafasi kubwa kwenye kufanya maamuzi?
Ana.
Samahani dokta, nilikuwa nakuja ofisini kwako na mazungumzo nawe kidogo.
Sasa si muda huu, kuna mgonjwa anahitaji attention yangu mimi. Muda huu.
Lakini ni maongezi ya muda mfupi tu.
Hapana, next time please. Please. Huu sio muda sahihi.
Chief.
Tafadhali, please.
Afadhali mwanangu umekuja kwa wakati.
Sasa kaka, mbona unapiga sana simu? Yaani utasema umeonana na gaidi wa kimataifa vile. Una shida gani?
Wewe mbona unapenda kudharau vitu mshikaji wangu wewe? Hebu tutafute sehemu kwanza tukaongee kwanza.
Basi twende.
Wewe unanung'unika nung'unika tu.
Una wasiwasi eh? Kwa jinsi ninavyoelewa mkataba wao I mean, yule jamaa ana asilimia 30 kwa sababu yeye kawekeza jengo, na Ansi ana asilimia 70 kwa sababu kawekeza vifaa na taaluma. Na kwa hivyo Ansi moja kwa moja atakuwa na sauti kubwa ya kimaamuzi kuliko yule jamaa. Yes, kwa sababu yeye kawekeza vifaa pamoja na taaluma.
Oh, wow.
Yes. Kwa hiyo Hans ana nafasi kubwa sana ya kuwa CEO. Yeah, ama executive chairman. But ikitokea Hans ameshindwa kufanya kazi kwa bidii au kwa kiwango ambacho wao walichokubaliana, kwa hiyo bodi ndio inaweza ikaamua kwamba ni nani awe executive chairman.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa, nilikuwa natamani tu kujua hilo ili niweze kuwa mshauri mzuri kwenye maisha yetu, maana ndio kazi ambayo naendelea kuifanya.
Binafsi nimefurahi sana kusikia hivyo au kukuona huko hivyo, kwa sababu sasa hivi mpo pamoja, sio?
Yeah.
Unatakiwa uwe makini kwa kila kitu ambacho Hansi anachokifanya. So mimi nikiwa kama shemeji yako nayekupenda, ondoa shaka, naelewa kila kitu.
Thank you.
Kila kitu kitaenda sawa.
Thank you.
Right?
Asante.
Enjoy.
Kwa yale yaliyotokea mwanangu, utampataje baba huyo mimba?
Mama, swali ahidi kunisaidia. Sasa inakuwaje tena sasa hivi unanigeuka?
Kukusaidia nitakusaidia, lakini lazima nipate usaidizi wa mwanzo kutoka kwako.
Nimemwona Ana kwenye ile hoteli ninapolala mimi. Yaani namaanisha atakuwa na chumba pale.
Sasa akiwa na chumba pale shida iko wapi?
Yaani namaanisha hivi. Ana huyu niliyemuona, sio ana yule wa siku mbili tatu yule mchafu mchafu, sijui nini wa ajabu ajabu. Yaani huyu Ana sasa hivi amebadilika, Ana amekuwa ni wa kisasa, yaani unamwona kabisa amejaa, yani ni mtu fulani hivi.
Lazima umtajie baba yako mhusika ni nani, na pia ufuate yale ulioambiwa kule kliniki.
Sawa, nitajitahidi. Lakini nikikumbuka kilichotokea, sijui.
Ulikuwa wapi? Utakapoondoka swala lingine.
Na hilo ndio kubwa ambalo limenifanya nimekuja kukuona mzee. Mimi nahitaji kuona kwangu.
Ina maana ile swala la Grace.
Ah, baba.
Kuna mchezo wa kitoto mbona?
Baba Devi, kwani ongea mambo ya ajabu kiasi hicho? Ina maana mimi nacheza michezo ya kitoto, si ndivyo?
Sasa fanya story iwe fupi. Niambie nini kinachoendelea kati yako wewe na binti yako?
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, mapenzi kweli hakuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji shingo, maji shingo, maji shingo,